Sukari kama atakuwa amechelewa kugundulika au amegundulika lakini asifuate masharti kama anavyoelekezwa, tuna madhara ya muda mfupi na muda mrefu. Madhara ya muda mfupi, anaweza akapoteza fahamu. Akipoteza fahamu, sukari itakuwa iko juu. Tutakapokuja kupima, tutakuja kujua huyu sukari yake iko juu, na kuna kitu tunaangaliaga tunasema ana ketone, na kuna dalili tunaangalia upumuaji wake na harufu, utamsikia anatoa harufu kama ya matunda. Kwa hiyo utakapomkuta mtu amezimia au amepoteza fahamu alafu anatoa harufu kama matunda, ukampima sukari iko juu, ina maana yuko kwenye kundi la kwanza. Kwa hiyo anahitaji kutibiwa kwa kutumia insulin. Na tunasaidia huwa tunapima mkojo, tunaangalia kitu kinaitwa ketone. Kwa hiyo anatumia insulin. Lakini tutakapompima hana ile harufu ya matunda, upumuaji wake unaweza ukawa sawa au sio sawa, lakini pia kwenye mkojo tumempima hakuna ketone. Tutakapompa maji, kwa sababu sukari inapanda kwa sababu anakuwa amekaukiwa maji na anakuwa na ugonjwa nyuma yake, labda anapata infection malaria, labda ana UTI na nini, ndio inawasababishaga wanaenda kupata hiyo madhara ya awali, tuseme ya muda mfupi, ghafla tu anaanguka. Kwa lazima tutakuchunguza huyu mgonjwa, je, ana malaria, ana UTI, ana infection gani? Tukiitibu ile, tukampa maji, tukampa na zile dawa, anarudi kawaida, lakini itabidi endelee kama ni alikuwa wa kundi la kwanza kutumia insulin au alikuwa ni wa vidonge, ataendelea na tiba zake kama kawaida. Madhara ya muda mrefu, anaweza akaanza kupoteza kuona, haoni vizuri. Anaweza akaanza kusikia ganzi kwenye miguu, anaweza akaanza kuona miguu inavimba na uso, figo zimeharibika. Anaweza akaanza kupata vichomi muda mrefu hapa kwenye moyo, kwa sababu tulisema kumbuka mafuta yanajitengeneza, anaweza akakaa kwenye mishipa. Kwa hiyo ikiziba kwenye mishipa kwa nje atapata vichomi na anaweza akaishia kupata ugonjwa wa moyo ambao tunaita ni coronary artery disease, akaja akafa ghafla. Kwa hiyo yako madhara ya muda mfupi na muda mrefu. Kwa hiyo tuseme vipi atajikinga mwananchi asipate magonjwa hayo? Tunaomba sana wazingatie mwenendo wa maisha. Vijana saizi wengi tumeingia unywaji wa pombe, hatufanyi mazoezi, hatuli matunda, hatuli mboga. Hiyo ndo tatizo kubwa. Ndio maana hata ikapelekea serikali kupitia makamu wa rais alihimiza sana watu wafanye mazoezi. Hii kufanya mazoezi inasaidia sana watu kutumia yale mafuta yaliyowekwa ya kesho na kesho kutwa, ili asituletee madhara ya kupata hizo sukari pamoja na presha.